Jana
Si umenielewa? Shughuli kubwa ilikuwa ni swala la kumpea zawadi Wema, kuongea mawili matatu, si umenielewa?
Ndio.
Sasa picha lilianza baada ya mama Wema kumtunza mwanae vitenge na kanga. Tunza tunza tunza, japokuwa watu tayari washapita mapesa na nini, unajua mipesa inavyomwagika eneo lile. Kila mtu anatunza anachokiona, lakini bi mkubwa alitunza nini? Kanga kanga, vitenge, alafu akapata fursa kama mama ya kuzungumza na bintie. Si unajua umetoa zawadi.
Watu wakajichanganyia hapo.
Ehe, bi mkubwa akapewa mic. MC tena, bi mkubwa shika mic uzungumze mawili matatu kwa mwanao leo siku yake ya kuzaliwa. Ah, we.
Na wakati mama ya Wema anaenda walikuwa wanaimba kama kawaida. Mama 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 huyo.
Furaha. Hapa pembeni kwa Hamisa mpokea anamsaidia Wema, na huku yuko Luldiva shoga yangu juzi tulikuwepo naye hapa. Wanamsaidia kupokea zawadi pale.
Nili
Wema vitenge kanga zimetapakaa mwilini. Dada yule. Si unanielewa? Mama shika mic.
Mama yani mimi nafikiria kwanza kabla ya kushika mic, wakati mama watu wanaimba mama huyo mama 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 mama, yeye katika roho yake anasema leo mnastarehe.
Mama yetu yo. Alafu mama in black.
Yaani leo mtafurahi.
Mnapata chakula.
Wakati kwanza mama Wema alienda pale, yani kama hataki tagi, kama umegundua, alienda tu na ndugu wa damu. Palikuwa pale kama pana watu wawili, lakini ni wale wa ndani wa mizizi wanaojua Wema anaitwa nani, Abraham nani. So sisi ambao tumeishia Sepetu. Unajua kuna wengine tunajitahidi lakini tunaishia Abraham Sepetu.
Wema Isaac Sepetu.
Kuna wale ambao na kama watu sita mbele wale wapo pale. Yaani kwa Wema hatuambii kitu, ushaelewa?
Mama huyu nakwambia matashtiti mama, nimefurahi mama iko na natural hair karudisha nyuma habari ya party yuko uhe umetupwa huku huko huku.
Mama na uhe umetupwa. Mama umetu.
Ana dress yake nyeusi nzuri imemshepu vizuri paka chini. Mama kaenda katunza katunza kamaliza kashika mic. Picha likaanzia hapo.
Kanga.
Picha likaanzia hapo.
Mambo yenu.
Akafurahi sana bi mkubwa. Nimwache mwenyewe aongee. Nimwache mwenyewe aongee au nitoetoe kidogo kidogo?
Tunaita tanbihi. Fanya tanbihi kidogo jamani.
Haya, basi niseme tu bi mkubwa achafukwa. Heading, mama yake Wema achafukwa. Na umchafuko ulikaa moyoni kwa muda mrefu sana. Mimi naweza nkaweka maximum kama hata miezi 6-7 nyuma umchafuko, yani dukuduku lilikuwa moyoni.
Mimi sidhani kama hili swala ni la miezi 6, mimi nikwambie ukweli.
Limezidi zaidi ya hapo.
Swala hili mama kalizungumza lilikuwa linarejea rejea. Yaani kwa maana gani nakwambia linarejea rejea?
Najirudia.
Yaani ni jambo ambalo kachokwa na yani kachoshwa.
Hujanielewa Jeyara. Nasema hili dukuduku alolitoa mama, kwa mimi ninavyodhani, mimi naona kama ni dukuduku la miezi 6 au 7 nyuma, baada ya kuona sasa hiyo official mahusiano ya mtoto wake na ndugu yetu Whozu kuja public.
Mimi naona alikuanza kwa hapana. Mimi nakataa. Mimi nadhani ni tangu waliokuwa kabla ya Whozu. Whozu kaingia coated in the middle.
Whozu kakamatwa kwenye 18 sasa.
Yaani kwamba yani yani kuna unaweza ukawa unaiba wengi, lakini akaiba mtu squee na ndio ikawa 40 yake imefika.
Okay.
Sasa pale Whozu ameenda katika mfumo ambao kwa kifupi mama Wema alikuwa hakubaliani nao kwa muda mrefu.
Sasa unajua kwa nini mimi nasema hivyo? Nikijaribu kurudi nyuma, kurudisha mahusiano ya Wema Sepetu kwa nyuma, sikumbuki kama kuna mtu aliwahi kuishi naye nyumba moja kwa muda mrefu hivyo na kuweka mahusiano yao public. Tunaona kama mume na mke kabisa, pika pakua ndani, wanatoka, utaniambia Diamond.
Sikiliza hii point. Sikukatazi kuwa na boyfriend, lakini atambulike.
Nyumbani.
Sasa ni kuna kuishi hapa. Hilo swala sio la kupika pakua.
Unajua kwenye kuishi, kwenye no.
Hilo
Jeyara, kuna vitu viwili unachanganya. Mimi nasema kwenye kuishi kwa nini? Kwa sababu kuna vitu viwili hapa. Kuna ile kauli aliongea kwa jazba na kuonyeshwa kukerekwa akiwa ukumbini, na kuna kauli ambayo aliongea na sisi waandishi wa habari nje, ya mwanaume kukaa nyumbani kwa mwanamke. Ndio maana nakusemea hilo swala.
Mimi sikatai. Hiyo ya pili hiyo ni sawa. Unajua hiyo ya pili hiyo ilikuwa tayari mama kashapoa. Ile ya waandishi wa habari tayari kuna dude kashalishusha.
Imetoka lile dukuduku limetoka.
Sisi huwa tuna first impression matter. Tuna quote pale mwanzo.
Basi kwenye hiyo naungana mkono na wewe. Liko la moyoni la muda mrefu.
Kwamba pap lile la muda mrefu ndo lina maana. Ile la pili kapiga msasa, kaja vizuri, yani anasafisha.
Sasa mama jana katoa la moyoni. JR. Najua kuna baadhi ya watu wenye mtandao kiganjani, au niseme dunia yao kiganjani, Tayari wameona, lakini kuna ndugu zangu ambao mlikosa bando, basi mlikosa vitu vingi sana.
Simu hazija slide.
Kuna wale wengine mnatumia viswaswadu, basi niwape hii story. Mama Wema achafukwa na mienendo ya mahusiano ya kimapenzi ya binti yake, na si binti yake tu, wanawake wengi, mabinti wengi wamekuwa hawana adabu kwa kuamua kuanzisha mahusiano na kupeleka mahusiano yao kwenye mitandao ya kijamii, kuonyesha wako wote kama mke na mume. Yani mwanaume unaishi na mwanamke kwenye nyumba, mmekaa kama mume na mke, lakini wazazi hawajui chochote kuhusiana na mahusiano yenu. Kwa mama jana amezungumza mengi sana, amekerekwa, amezungumza ya moyoni, vitu ambavyo ameviweka kwa muda mrefu. Na kwa jinsi alivyozungumza jana Mama Sepetu, inaonekana kabisa Alisha Mama Wema actually, inaonekana kabisa alishawahi labda kuzungumza na bintie. Na nikimkoti vizuri anasema kwamba nilishawaambia kwamba siwezi kuja nyumbani kwenu kutokana na mfumo wa maisha yenu. Yani kwamba kama anajitukana, kama anajitusi kwenda nyumbani kwa mwanae, anamkuta mwanae yuko na mwanaume pale ambaye uchumba, mimi fulani fulani nimejitambulisha kuwa rasmi mchumba wa mtoto wenu. Kujitambulisha, prosesi zingine zinafuata baadaye, lakini kitendo tu cha kujitambulisha kwamba mimi ni kijana wenu jamani, nimekuja kwa sababu mna binti na mimi nimempenda. Sasa ile swala halipo, ndo kitu kilichomkwaza Mama Wema. Lakini kingine kilichomkwaza, mama anakuja nyumbani anakuomba bintie kanga au kitenge, unamtolea mtandio. Mama anakuja nyumbani kwa bintie kwamba nimekuja, si unajua wageni wakijaga, mila na desturi za Kitanzania zinajulikana kabisa. Mama, nguo itachafuka, chukua kitenge. Siku hizi tuna vijola vipya kama vyote. Mama, chukua kijola, vaa hichi. Si umenielewa?
Ndio. Ndio.
Sasa mama anakuja, mwanangu naomba kanga nibadilishe hii nguo itachafuka, anapewa mtandio.
Hem tumsikilize Mama Wema.
Itakuwa ni vizuri sana tukimsikiza Mama Wema kwa namna ambavyo amepigwa na vitu vizito moyoni mwake na akaamua kushare na sisi.
Tumsikilize Mama Wema.
Jamani, Mama Wema kama Mama Wema. Haya mamangu.
Mzazi ukamheshimu, ukamsikiliza, utapata yote yaliyoko duniani mpaka akhera. Nasema haya kwa uchungu, najua amezungumza Lulu kafiwa na mama yake, na wengi hawana wazazi, lakini bado still Wema mimi nipo. Chochote kile mzazi anachokizungumza, mtoto shati umsikilize mzazi. Naomba msikilize. Wengi mko kama vile wayuwayu, naomba mtulie. Nazungumza hasa na watoto wa kike. Naomba mheshimu wazazi wenu, na mzazi anapokuambia neno jaribu kukaa chini ukamsikiliza. Mzazi akiondoka baadaye utakuja kuregret. Hakuna yeyote atakayekwambia kwamba acha hivi, fanya hivi. Mimi leo nimeyafanya haya, nyinyi mmetunza pesa, mmetunza pesa, lakini mimi nimemtunza kanga. Nilikuja hapa kwake nikaomba kanga, akanipa mtandio. Nikaomba kanga akanipa mtandio. Nimemnunulia kanga chungu nzima, sijui zinakwenda wapi. Leo nimerudia tena na bado nitamletea tena ili ajue heshima ya mtoto wa kike ni kanga, sio manguo nguo yenu hayo.
Ndio.
Mama Didi.
Sina kikubwa cha kumpa zaidi ya kauli njema, zaidi ya kumwelekeza, zaidi ya kumwambia usifanye 1 2 3. Nataka nizungumze kitu kimoja. Hana mzazi, mzazi wa kiume hayupo, nimebaki mimi. Heshima ya mama.